Yes, bwana, katika chuo kwa chuo TIA tumekutana na moja ya performer ambaye ameweza kupanda katika jukwaa hili. Inakuwaje Dila?
Kama kawaida kaka.
Unyama?
Unyama sana.
Mzee wa umenizaa wewe.
Nakonda umeza wewe. Bwana nakomba unipumu mimi unipumue.
Bwana, hongera sana kwa show nzuri ambayo umeifanya chuo kwa chuo. Watu wanaweza kujiuliza labda Dila unafanya singeli lakini hii show ya Billnass, connection yako wewe na ukaribu na Billnass mpaka kuweza kupata nafasi ya kuperform chuo kwa chuo ikoje labda?
Bwana connection yangu mimi bwana kaka, kazi siku zote zinasaidia kwa sababu unapofanya kazi na mablo nao wanaona wanavyojituma, kuna muda wanaona wakupe nafasi na uonyeshe kidogo chako ulichokopo nacho. Kwa hiyo kipaji wanakwambia usijikifiche hivyo yani. Kwa hiyo nao wanapoona wanaona dogo huyu ana kitu, ngoja tumchukue hapa tumweke hapa, huenda atafanya kitu. Ndio maana pale nimefungua show katika watu walioanza kuperform. Ni nafasi nzuri kwa sababu kufungua nao ni je, utaharibu au uta
Sawa, tumeweza kuona wasanii wa singeli mkiweza mkiimbiana nyimbo zenu kwa nyinyi. Moja ya ngoma umenizaa wewe ambayo Pateni anaimba kila stage na wewe mwenyewe tumekuona ukiperform hapa. Maswali bado yanabaki kwa mashabiki. Stories zinasemekana kwamba Pateni ile ngoma sio ya kwake, ameiba, lakini ukimfuata Pateni anakuambia ngoma ni ya kwenu wote, mmeshirikiana. Hili jambo likoje? Na tunamuona Marioo siku hizi akiperform which tunategemea labda collab kati ya Pateni na Marioo, ngoma hii umenizaa wewe, au ikoje?
mimi kwa kuperform Marioo kwa sababu nyimbo bado hawajaitoa, niliona kama for love tukaperform kwa sababu ni nyimbo ambayo imesogea hivyo, lakini Pateni kusema ile nyimbo yetu wote sio yetu wote, nyimbo ni yangu mimi. Pateni nimemshirikisha. Yeye anaongea hivyo kujifurahisha ili mradi azidi kuzidi kuiperform kwenye majukwaa na kila kitu. Ipo hivyo.
Wewe unajisikiaje hasa anapokuwa na perform? Ni makubaliano yenu au ikoje?
Makubaliano yetu hapo sawa kwa sababu yeye ana perform majukwaa yote na huwa yeye aiongelee nyimbo kwamba bwana nyimbo ile ishatoka hivi na hivi, hajawahi kuongelea sehemu yote. Kwa hiyo yule pale ana perform tu, anajifurahisha yeye yani, kwa sababu ni nyimbo ambayo imempa power fulani hivi hivyo. Na mimi naimba kama ngoma yangu, nikiingia kwenye jukwaa nikiwasha moto naimba, sababu watu wanaelewa na mimi uwezo wangu hivyo.
Ushakumtafuta labda kumuuliza Pateni labda hii ngoma kwa nini unasema ya kwetu wote wakati ni ya kwako, umeshirikiana, wewe ndio ulomshirikisha na hatimiliki unazo.
Sijawahi kumtafuta. Na Pateni.
Mnaongea sasa hivi? Wewe na Pateni mnaongea?
Yeye huwa ananitafuta watu wanapojisikia kwamba hapa bwana, hapa kuna kitu inabidi nifanye. Kama akiona ile ngoma imeingiza chochote kuhusu mchongo wote, labda kachekiwa na mtu, ndo anajifanya ajistukia sasa, kwa sababu anajua mmiliki. Kwa hiyo anaishi na ile ngoma lakini anajua mmiliki. Ni kitu ambacho kipo sahihi, ndio maana yeye nilimshirikisha, nikamwambia bwana nimembless yani, ndio maana mwana leo hii ipo pale, mwenyewe na mchango wangu kwake vile vile. Hivyo, lakini kwenye maisha ukimsaidia mtu huwezi kumtangazia bwana eti bwana hivi na hivi bwana anaimba nyimbo yangu. Huwa yeye alizingua kwa sababu yani yule mtoto sitaki kuongea, yule mtoto jao yani hivyo.
Umenizaa wewe lakini haina video. Vipi mipango ya video?
Video mtoto aligoma yule baada ya kuimba na Zuchu nini, kapewa tagi na Zuchu akajiona yeye ile matawi, si unajua.
Mlitaka kufanya video lakini Pateni akaikataa baada ya kutoa ngoma na Zuchu.
Ya nimemcheki oya vipi? Alipotoka kwa perform Wasafi ningemwambia bwana big up sana mwanangu, una kitu. Una perform ngoma zidi kwenda, inabidi tufanye video. Dogo video akaizimia. Oh, sasa hivi nipo busy busy hivi na hivi, nikamwangalia nikajua huyu anapagawa kwa sababu kasapotiwa kidogo hivi na hivi, nikamtupa na mimi hivyo.
Yaani kwa lugha nyepesi unataka kusema Pateni sasa hivi anawavimbia marafiki zake ambao mmetoka pamoja.
Anavimbia yule mtoto ana tabia ya kujivimbisha, si unajua. Alafu sisi wenyewe watoto wa Uswahilini, mtu akivimba si unamwona. Wewe nivimbie mimi nimezaliwa na wewe kwani mimi na maisha yangu na maisha yako. Nakula kwetu na kula kwenu. Na la kwenu na la kwetu.
Mwendelezo sasa wewe ya hii ngoma umenizaa wewe kutokana na hichi ambacho kinachoendelea ni nini labda?
Kwa mimi ni for love tu. Mimi siwezi kumkataza dogo asiimbe kwa sababu ni dogo ambaye anajitafuta, lakini inabidi ajielewe kwa sababu yani kwenye maisha hujui nani ambaye atakusaidia. Ila sio dharau yani kwamba una perform kitu cha mtu afu ujimilikishe hivi na hivi. Yanatokea madili hivi na hivi unashindwa kuwavuta wenzako, yani unajiona wewe. Sisi hatuwezi kuangalia upande wako wewe, ulichokipata wewe ni cha kwako na sisi tunatafuta cha kwetu.
Ikitokea Marioo na Pateni wameitoa remix ya Umenizaa Wewe, nini hatua yako ikiwa wewe ndo mmiliki halisi wa hiyo ngoma?
Hapo no comment kutokana mwenyewe na uongozi wangu hivyo yani kwamba itaeleweka.
Vipi Pateni ameulizwa kuhusiana na mambo ya shule, kutokana sasa hivi anafanya mziki sana na tunakumbuka kwamba bado yuko form 4, lakini kuna majibu ambayo ametoa mpaka ameleta matatizo. Wewe kwanza vipi mambo ya shule? Bado unaendelea na shule?
Da bwana, mimi shule bwana blaza da. Maisha yangu ya shule mimi alikuwa magumu sana. Ndio maana mimi shule bwana, mimi kwa cha kwanza niko bojola. Unajua majola? Wale
Sijakuelewa hapo. Shule ulikuwa?
yani nilikuwa wanted. Yani shule mimi namba yangu yenyewe ilikuwa inajulikana. Deogratias Mlope, ukisikia hilo jina ogopa. Achana Dilac TZ hapo wananiita Sum the Badman. Ya achana ila kisanii. Piniko ni shule mimi nilikuwa nabandikwa kabisa, ni shuleni mimi wanted. Kwa hiyo mimi shule, maisha ya shule nilipitia maisha magumu sana. Alafu home ilikuwa ni changamoto kwa sababu shule ni mbali, afu unakuta ile mimi nilishia form 3 sikufichi. Tu nilipita, sio kwamba niko bombombo. Bobo ile yani fresh.
Vipi, una plan labda kurudi shule?
Endapo hapo mbele mbele hapo Mungu akijali, yani Watanzania wakinisupport. Ndapokuwa na maisha yangu na mimi na miliki hata kilebo fulani hivi na hivi, nitajisomesha ili mradi niongoze na watu. Yeah, ipo hivyo.
Elimu lakini ina nafasi yake katika maisha yako.
Elimu ni muhimu sana kwa sababu naona majukumu ambayo yananipata sasa hivi kwa sababu nimekosa elimu. Anafanyadi na watu wangu wakalimani wangu, unajua. Mpaka watafsiri mimi ndo nipate jibu. Sasa maisha yao ni magumu. Kuna michongo inaweza ikaingia, inabidi wewe mwenyewe uelewe and take care. Kwa elimu muhimu.
Unawashauri nini wasanii ambao wamekuwa mastaa lakini elimu labda waliiacha kutokana na mambo ya ustaa na vitu kama hivyo?
Na washauri wapunguze makasiriko. Ya, kwa sababu ukiwa hujasoma lazima utakuwa na makasiriko. Mtu yote aliyosoma kidogo ana akili ya discipline ya shule, lazima ajielewe na awe makini kabla ya kutenda jambo, lazima afikirie. Kwa hiyo wapunguze makasiriko.
Nikushukuru sana mwanangu Dila.
Muhimu kaka.
Bwana, shout out sana mwanangu.